Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha manukato ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi cha leo tutaangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam muhimu sana katika maisha tulionayo sasa hivi na ambayo inaangalia jamii yetu kwa ujumla. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasimuliwa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba kuna mtu siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Anamuuliza maswali, anataka kujua dini yake. Na haya maswali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaulizwa na maswahaba, kusema kweli ndugu zangu Waislamu, ndio yanayetupa sisi mwongozo. Na lau maswahaba wasingekuwa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tungepata taabu sana katika mambo mengi. Pamoja na kuwa Mtume angeyabainisha, lakini sifa ya Muislamu kuuliza, kutaka kujua dini yake, kufahamu ibada zake ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo sahaba huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ayu nasi ahabbu ila Allah. Subhanallah, swali hilo, ayu nasi ahabbu ila Allah, yani ni aina gani ya watu au aina gani ya mtu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi, aina ya mtu huyo, kwa maana ya tabia zake na jinsi alivyo. Wa ayu al-a'mal ahabbu ila Allah azza wa jalla, na ni matendo gani ambayo mtu akiyafanya yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sualun jami'un shamil, swali ambalo linabeba maana nzito. Akifahamishwa mtu bora anayependwa na Mwenyezi Mungu, na maana atajitahidi yeye kuwa katika mtu yule. Lakini ni matendo gani katika matendo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi? Hili ni swali muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ahabbu nnasi ila Allahi, mtu anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu miongoni mwa watu, anfa'uhum linnas, ni yule mwenye manufaa kwa wanadamu wenzake, mwenye manufaa kwa watu. Huyu anapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya swali imejibiwa. Sehemu ya pili, wa ahabbu al-a'mal ila Allahi, na matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, bila shaka akili yako imekwenda kusema swala, funga, kuvaa hijabu, bila shaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupeleka upande mwingine muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ahabbul a'malu ila Allahi, na matendo yenye kupendeza kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sururun tudkhilhu ala muslimin, ni furaha unayemuingizia Muislamu mwenzako. Subhanallah, kumuingizia Muislamu mwenzako furaha. Alikuwa na shida, alikuwa na dhiki, alikuwa na stress, ana msononeko, ana huzuni katika nafsi yake. Kuna kitu anakihitaji, anashindwa kukipata, ni cha msingi na muhimu, lakini we unaweza ukamkunjulia tatizo lile, ukamuingizia furaha kwa njia yoyote unayoifahamu wewe. Hii ni katika matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au takshifu anhu kurba, au kumuondoshea kurba. Ni tatizo kubwa ambalo linamkwaza katika maisha yake. Wewe ukalifahamu lile tatizo na ukamuondoshea lile tatizo. Hii ni katika matendo mazuri yanayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au tatrudu anhu ju'an, au ukamfukuzia njaa. Na hapa Mtume hakusema kumuondoshea njaa, alisema kumfukuzia njaa. Kufukuza njaa maana yake ni kuipeleka mbali isirudi, maana yake ni kumwezesha kupata vyanzo vya mapato ambayo vitamfanya asiwe na njaa Tena sio tu kumpa chakula, lakini kumpa na nyenzo zinazoweza kumsaidia njaa isirudi pale, kwa mujibu wa kauli za baadhi waliofasiri hadithi hii. Au taqdi anhu dainan, au kumlipia deni. Sababu tunajua ndugu zangu Waislamu kwamba deni ni jambo zito sana kwa mtu. Mtu anaingia katika madeni saa nyingine kwa sababu ya dharura za msingi, na inafika sehemu anakuwa anakosa usingizi, anakosa raha, haishi vizuri, anadhalilika, deni lake limekuwa kubwa. Wewe una uwezo, Allah amekukunjulia, ukamlipia Muislamu mwenzako lile deni. Haya ni katika matendo mazuri kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Kwa ndugu yangu Muislamu, swali la sahaba lilikuwa juu ya vitu viwili: mtu bora na matendo bora. Tukaona mtu bora ni yule mwenye manufaa kwa watu. Sasa hichi ni kipimo muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Mimi na wewe inabidi tujipime. Tujipime, je, sisi tuna manufaa gani kwa watu wengine? Hii inaondosha ule ubinafsi, selfish. Mtu anaishi maisha yake yeye tu, haiangalii jamii inayomzunguka, watu wana mahitaji gani, potelea mbali, ni ujinga wao wenyewe ndio wamekuwa katika hali kama hiyo, hainihusu. Sawa? Hizi ni tabia za umimi ambazo watu hawanufaiki na wewe kwa kitu chochote, sio kwa elimu yako, sio kwa cheo chako, sio kwa mali uliokuwa nayo. Yani hakuna mtu anayefaidika na wewe. Wewe kazi yako ni kujifaidisha wewe mwenyewe tu, huna maana yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahabbu nnas ila Allah anfa'uhum linnas, mtu anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye mwenye manufaa kwa watu. Sasa mimi na wewe tujipime, tuna manufaa gani kwa wanadamu wenzetu? Tunawasaidiaje wanadamu wenzetu bila mukabili, yani bila wao kutulipa sisi? Hii inamsaidia mwanadamu mwenzangu ili niweze kuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kipimo ndugu yangu Muislam ambacho mimi na wewe inabidi tujipime nacho. Na mifano iko mingi katika salafu waliotangulia. Walikuwa wakiangalia sana ibadati zinazoitwa al-ibadati al-mutaaddiya, ibada zenye manufaa zaidi ya mtu mmoja. Kwa sababu katika Uislamu kuna aina mbili za ibada: al-ibadati al-qasira wal-ibadati al-mutaaddiya. Al-ibadati al-qasira ni zile ambazo unaamka usiku wa manane, unaswali tahajjud, unamlilia Mwenyezi Mungu, unaomba dua, unafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, unafunga sijui siku meupe yale ya katikati ya mwezi. Hizi ni zinaitwa zote zinaitwa hizi al-ibadati al-qasira. Hizo zinakuhusu wewe. Ukizifanya malipo yake yanakuja kwako, faida yake inarudi kwako wewe mwenyewe. Hizi ni ibadat zinahimizwa na zinapendeza kwa Muislamu kuzifanya. Lakini wanachuoni wakasema al-ibadati al-mutaaddiya ndizo zenye fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nazo ni zipi? Ndizo hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozitaja kwamba ni katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi. Ndio watu tukasema pale hakutaja swala, hakutaja funga, kwa sababu hizi ni ibadati za kwako wewe. Lakini ibada ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda zaidi ni zile ambazo zinakuwa zina manufaa kwa watu wengine, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, pamoja na kufanya hizi ibadati al-qasira ambazo zinakuhusu wewe binafsi, hebu weka fungu lako la kuangalia jinsi gani unaweza ukawanufaisha watu wengine kwa kufanya ibada almutaaddia ambazo thawabu zake zinakuvuka wewe, unazipata wewe lakini wanazipata na watu wengine, kwa maana unawawezesha wale watu wengine wanufaike na zile ibada ambazo wewe unazifanya. Hizi ndio ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo zimezungumzwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika matendo haya ambayo ni bora na yanapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanachuoni wakasema nayo yana vipaumbele vyake. Tendo la kwanza muhimu sana ni swala la kulishiliza chakula katika ibadati almutaaddia na katika bora ya matendo ambayo sahaba aliyauliza, swala la kulishiliza chakula. Tunafahamu ndugu zangu, chakula ndiyo uhai. Bila chakula hakuna uhai, na sadaka iliyokuwa bora zaidi ni sadaka ya chakula, na imeelezewa katika Qur'ani, imeelezewa kwa wingi sana katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Wanawalishiliza watu chakula kwa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanalishiliza watu chakula pamoja na kukipenda chakula kile, lakini pamoja na kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, maskini, yatima na wafungwa. Na wanasema tunawalishiliza kwa kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatutaki malipo wala shukurani, tunataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hiyo ni Qur'ani ikionyesha umuhimu wa kulishiliza chakula. Lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, ya ayuha nas afshu salam, enyi watu enezeni amani, wa at'imu at'am, na walishilizeni watu chakula, wasilu arham, na unganisheni undugu wenu, wasallu billaili wannasu niyam, na swalini time za usiku kati watu wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amani. Kwa hiyo hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inahimiza swala zima la kulishiliza chakula. Kwa hiyo miongoni mwa amali zilizokuwa nzuri kabisa kwa Muislamu kuzifanya ni swala zima la kulishiliza chakula. Na ndivyo ilivyokuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo yalivyokuwa maisha za wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine tunasimuliwa kwamba katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulichinjwa mbuzi. Na baada ya kuchinjwa mbuzi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorudi akauliza na kumuuliza mke wake Bi Aisha, ma baqiya minha, je, kuna nyama yoyote imebaki ndani yewe mke wangu? Qalat, Aisha akasema, ma baqiya minha illa katifuha, haijabaki katika mbuzi isipokuwa bega lake au mkono wake. Qala baqiya kullaha ghairu katifiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha ufahamu akamwambia, bali nyama yote imebaki isipokuwa huo mkono uliobakia humo ndani ndio haukubaki. Kwa maana nyingine, kile ambacho kimetolewa na Aisha kuwagaia maskini ndicho kitakachobaki watakachokuja kukikuta siku ya Kiyama. Lakini kile kipande cha nyama ambacho wamebakiza ili apikiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hichi akijabaki hawatakikuta kule, kwa sababu kitaingia katika matumbo yao. Huu ndio ulikuwa ufahamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia yake na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala la chakula. Ndugu zangu, jamii zetu zinakabiliwa na njaa kubwa sana. Wallahi, kwa sisi ambao tunatembea vijijini, tunawatembelea ndugu zetu Waislamu, tunakutana na hali ngumu sana. Unakuta familia mlo wao kwa siku ni mlo mmoja, tena ni mlo ambao sio wa moto, maana yake ni kiporo kinapashwa, watu wanapitisha siku yao kiporo. Lakini kuna watu wanamwaga vyakula katika majumba yao. Kuna watu wana stock za miaka mpaka vyakula vina expire, kama inajuzu kusema hivyo, katika store za vyakula, lakini imekaa muda mrefu bila kutumika. Lakini kuna watu wanahangaika kupata mlo mmoja kwa siku na wanakosa. Tuelewe ndugu zangu Waislamu, hii ni dhima kubwa. Na katika amali zilizokuwa nzuri, wallahi ni amali ya kupeleka chakula. Tafuta familia za aina hii. Wewe mwenyewe fanya utafiti wako, au watafute watu waaminifu wakufikishe, wakufahamishe familia za aina hii. Weka fungu lako la chakula, kama ni mpunga, mchele au sembe au vitu vya msingi, maharage, peleka katika ile familia waweze kulishiliza chakula. Hakuna sadaka bora kuliko sadaka ya kulishiliza chakula, hususan katika mazingira ambayo sisi tunayo. Hali ya maisha imekuwa ngumu, mazao sasa hivi yamekuwa hayatoki kama zamani, wakulima hawapati tena mazao yale, anahangaika mtu kutafuta mlo wake wa siku, anaukosa, anaishi kwa kiporo, afya yake inadorora, watoto wake wanashindwa, hawapati chakula cha aina yoyote. Unafika katika maeneo, subhanallah, kweli kabisa mpaka moyo wako unapata uchungu kwa kuona hali kama hiyo, lakini unakuwa huna njia ya kufanya. Kwa hiyo tuhamasishane ndugu zangu Waislamu katika matendo mazuri ambayo yanapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni matendo ya kumuingizia Muislamu mwenzako furaha, ni matendo ya kumuondoshea Muislamu mwenzako kikwazo kinachomkwaza katika maisha yake, ni matendo ya kumfukuzia Muislamu mwenzako njaa inayomsumbua, ni matendo ya kumlipia Muislamu mwenzako madeni yanayomkabili. Ziko njia nyingi sana za kheri ambazo tunaweza tukafanya. Mfano, katika swala la kulipiana madeni, kuna ndugu zetu wakimbizi ambao wanapita katika nchi yetu bila kuwa na sheria ya aina yoyote. Wanakamatwa kwa mujibu wa sheria na wanapelekwa mahakamani na wanapigwa fine Na kutakiwa kurudi makwao, lakini kwa sababu wanakuwa hawana hata shilingi, ina maana wanatumikia kifungo, wako magerezani. Lakini huyu mtu anaweza akalipiwa ile fine kwa sababu anakaa gerezani, haelewi lugha ya watu wale, alikuwa na safari zake, saa nyingine yuko na familia na mtoto na mke, lakini mtu anaweza akaenda akauliza wanadaiwa shilingi ngapi, fine shilingi ngapi, anaambiwa fine 300,000, analipa 300,000 ile. Yule mtu anatolewa, anasafirishwa, anarudishwa kwao. Kwa hiyo umemsaidia mtu kumlipia deni lake, umemsaidishia kumuondoshea tatizo kubwa. Hizi ndio amal ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu al-a'malu ila Allahi, matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni aina hii ya matendo, ndugu yangu Muislamu. Naihusia nafsi yangu na kuhusia na wewe ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika kipindi hichi cha manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujitahidi kufanya matendo haya ambayo yamekokotezwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.